And before I continue with the message, I invite and I welcome the people who are watching us through social media.
Na kabla sijaendelea na ujumbe huu, ningependa kualika wale watu wanatutazama katika mitandao.
This is the Apostolic Great Commission Church, Tassia,
Hili ni kanisa la Apostolic Great Commission Tassia, Nairobi,
the Spring of Restoration.
kisima cha urejesho.
And in this place, you must experience your restoration.
Na mahala hapa mpaka basi ukapate urejesho wa kwako,
Whether laid hands on or not.
uwekelewe mikono ama uko hujaekelewa mikono.
When the messenger of God is ministering here,
Wakati mnenaji wa Mungu anaongea hapa,
you are going to be restored.
mpaka utarejeshwa,
Because this is the spring.
kwa sababu hiki ni kisima.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Therefore, you can like our page.
Kwa hivyo basi, unaweza penda kurasa letu, unaweza kutufuata ukurasa wetu pia wa Facebook, na hakikisha umeshiriki na marafiki ujumbe huu,
You can also follow. And make sure you share. So that you don't become greedy.
kwamba usifanyike kuwa mchoyo.
Pass it on to someone else.
Pitisha kwa mtu mwingine
To the glory of God.
kwa utukufu wa Mungu.
Now, today I want to speak a message on revelation.
Leo nataka kunena ujumbe kuhusu ufunuo.
Revelation, the only difference.
Ufunuo wa utofauti, tofauti tu katika ufunuo, ama tofauti tunaopata katika ufunuo, ama ufunuo tu ndio tofauti.
Good. Revelation is the only difference.
Ufunuo tu ndio tofauti.
Let me surprise you.
Nikushangaze.
Every other person can do that which you think you are better in doing.
Mtu mwingine anaweza kufanya hicho ambacho unafikiria ubora zaidi kwa kukifanya.
Every other person can sing.
Mtu mwingine yeyote anaweza kuimba.
As a matter of fact, everybody sings.
Kwa ukweli kila mtu anaweza imba.
Either in the church, either in their bathroom, they sing.
Hata kanisani, hata bafuni wanaimba.
In a good tone, in a off key, they sing.
Wanaimba katika key inayofaa ama kwa key isiyofaa wanaimba nyimbo.
So every other person can sing.
Kwa hivyo mtu mwingine anaweza kuimba.
Now, how different are you from them?
Basi tofauti yako ni ipi na wao?
Every other person can speak constructively.
Ya, mtu mwingine anaweza kunena kwa ufasaha.
As a matter of fact, some of them are eloquent.
Kwa ukweli wengine ni wafasaha zaidi.
They speak and you think this is not a man.
Wanaongea, unafikiria huyu si mwanadamu.
You think this is not a man, is an angel from somewhere.
Unafikiria huyu si mwanadamu, ni malaika toka mahala fulani.
In the way they sing,
Vile wanavyoimba
my friend, you must listen to them.
lazima utawasikiza.
Hello?
Hello.
Teacher, every other person can teach.
Mtu mwingine yoyote anaweza akafunza.
They can teach just the same way you teach.
Atafunza tu vile wewe unafunza.
But how different are you?
Lakini utofauti uko wapi kwako?
You must prove that you are different.
Lazima udhihirishe kwamba uko na utofauti.
Every other person can play the keyboard.
Mtu mwingine yeyote anaweza kucheza kinanda.
Some other people are even better and well-educated technicians.
Wengine ni wa bora mno na wamesoma sana kwa mambo ya vyombo.
You must prove to some point that your own is different.
Lazima udhihirishe kwamba wewe ni wa kitofauti.
And to prove it, you need revelation.
Na kuweza kuidhihirisha unahitaji ufunuo.
You need to do it with revelation.
Wahitaji kuifanya na ufunuo.
We have got so many preachers everywhere.
Tuko na wahubiri wengi kila mahali.
But some of them preach because others are preaching.
Lakini wengi wao wanahubiri maana wenzao wanahubiri.
You must preach with revelation.
Mpaka ukahubiri kwa ufunuo.
Because it is the only thing that brings change.
Kwa sababu ni jambo peke yake linaloleta mabadiliko.
Revelation is the only key to distinction.
Yaani ufunuo ndio ufunguo wa utofauti.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have people, talented people outside there
Tuko na watu wako na talanta pale ama pale nje,
who can do even things that we have not been able to do.
wanaweza kufanya vitu vikuu ambavyo hatungeweza kuzifanya, lakini hawana ufunuo.
But they lack revelation. Revelation is the only thing that is needed.
Yaani ufunuo ni jambo pekee linalohitajika.
Hallelujah.
Haleluya.
For you to show change,
Ili ukaonyeshe mabadiliko, wahitaji ufunuo.
you need revelation. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I will show you some areas where men did the same thing with so and so.
Takuonyesha maeneo mengine ambao watu walifanya mambo yanafanana na mwenzake,
And then you will tell me,
na kisha utaniambia
how different were they?
utofauti wao ulikuwa upi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to read from the book of Exodus chapter number 7.
Nataka nisome katika kitabu cha Kutoka 7.
Exodus 7.
Katika kitabu cha Kutoka mlango wa 7.
If you get there, you can read verses 8 through 12.
Ukifika pale unaweza kusoma mstari wa 8 hadi wa 12.
Evangelist Joy, you can read in Kiswahili if you are there already.
Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuwaambia, fanyeni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uipige chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Mstari wa 10. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya mtumishi wake, ikawa nyoka. Mstari wa 11. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi, na hao wakawa Wamisri wakafanya vivyo kwa uganga wao. 12. Wakamagwa chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka, lakini fimbo ya Haruni ikameza fimbo yao. Mstari wa 13. Moyo wa Farao ukawa ni mgumu, asiwasikilize, kama Bwana alivyonena, mamba 10 baa la kwanza.
Amen. Amen.
Amina.
Just hold it there.
Tuachie hapo kwanza.
May the Lord bless the reading of His word.
Mungu abariki kusomwa kwa neno lake.
The Lord is instructing Moses.
Mungu anamwambia Musa,
It was during this time when the Lord was commanding Moses to go to Egypt
ni kwa wakati huu, wakati Bwana anamwamrisha Musa kwenda Misri
so that he can bring up Israel from the house of bondage.
ili akawalete wana wa Israeli kutoka nchi ya utumwa.
And when the Lord is instructing Moses,
Na wakati Mungu anampatia mawaidha Musa,
he knew that Pharaoh will want to have some proof.
alijua kwamba Farao atahitaji kuwa na dhihirisho.
Actually, if you can read from my Bible, English Standard Version,
Wakati ukisoma kutoka kwa English Standard Version,
verses 9 says this.
mstari wa 9 wasema hivi:
When Pharaoh says to you, prove yourselves by working a miracle.
wakati Farao atakapowaambia jidhihirisheni kwa kutenda muujiza,
Prove yourself by doing a miracle.
jidhihirisheni kwa kutenda muujiza,
Pharaoh wants to get some proof
Farao anahitaji dhihirisho
about your power,
kuhusu uwezo wako,
about this God that you are claiming that he is powerful.
kuhusu Mungu huyu ambaye unasema ni mwenye nguvu.
He is telling them, prove yourself.
Anawaambia jidhihirisheni.
And now the Lord is preparing Moses before that time.
Na sasa Mungu anamtayarisha Musa mbele ya Farao, anamwambia
He is telling him, so when
Wakati Farao atasema jidhihirisheni kwa kutenda muujiza,
then you shall tell Aaron,
sasa utamwambia Haruni,
cast down your staff
angusha fimbo yako chini
so that it may turn to a snake.
ili ikabadilike kuwa nyoka.
And when they entered,
Na wakati walipofika,
Pharaoh demanded for the same.
Farao basi akadai kama vile Mungu alisema, alihitaji dhihirisho.
He wanted proof. And then Moses says to Aaron, cast down your rod.
Na Musa anamwambia Haruni, angusha fimbo lako, na akaiangusha ile fimbo, ikafanyika kuwa nyoka.
And he cast it. And it became a serpent. He was thinking that that was final.
Alikuwa anafikiria hiyo ndio mwisho.
And Pharaoh said, no.
Na Farao akasema hapana,
Every other person can do this.
hata watu wengine wanaweza kufanya hivi.
This is magician.
Hii nayo ni wachawi, wanaweza kufanya.
They can do it. He called his wise men, the magicians,
Akaita wenye hekima wa kwake na wale ambao ni wachanganuzi na wachawi, na akawaambia fanyeni hivi hivyo na mtumie uchawi wa kwenu.
and the sorcerers. And he told them, do this using your sorcery. And they casted their rods.
Na wakaangusha fimbo zao na zikabadilika kuwa nyoka.
And they turned to serpents. Let me tell you, every other person can do that which you do.
Nikwambie, mtu mwingine anaweza kufanya unachokifanya.
Only revelation is required for a change.
Ufunuo tu ndio unahitajika, ndio mabadiliko yapatikane.
Now, one thing that Pharaoh did not know
Jambo moja Farao hakuelewa
is that Moses is a man of revelation.
ni kwamba Musa ni mtu wa mafunuo, na kwa hivyo Biblia inasema ili kuwe na mabadiliko,
And therefore, the Bible says, for there to be change, the serpent of the rod of Aaron
ule nyoka wa fimbo ya Haruni kameza nyoka wale wengine wa wachawi,
swallowed their serpents. And no, there was no other to swallow the one of Aaron.
na hakukuwa na nyingine ambayo ingemeza ile ya kina Haruni.
Revelation will bring the change.
Ufunuo utaleta mabadiliko.
Revelation is the key to distinction.
Ufunuo ndio funguo kwa kuleta utofauti.
Every other person can turn a stick to a snake.
Mtu mwingine awaye yote anaweza kubadilisha kijiti kufanyika nyoka,
But revelation causes the one of Aaron to swallow their horn.
lakini ufunuo unafanya ile ya Haruni kumeza zile za kwao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Revelation brings the change.
Ufunuo waleta mabadiliko na unaleta njia ya kutokea.
The way out. Hallelujah.
Haleluya.
One thing that Pharaoh did not know
Jambo moja Farao hakujua
is that magician is not revelation.
ni kwamba ufasaha au uchawi sio ufunuo,
Magician is witchcraft.
kwamba miujiza hiyo ni uchawi,
It is not revelation.
si ufunuo.
Revelation supersedes magician and a sorcery.
Yaani ufunuo unazidi utambuzi na uchawi.
They can do whatever I do,
Wanaweza kufanya chochote ninafanya,
but to some level, because I do it under revelation,
lakini katika viwango vingine, sababu naifanya chini ya ufunuo.
they can run like I run,
Wanaweza kimbia nikimbiavyo,
but they will grow tired and faint.
lakini watachoka.
Because the Bible says that them that wait upon the Lord, they shall run and never faint.
Maana Biblia inasema wale wamngojeao Bwana watakimbia na hawatachoka.
It means that every other person can run.
Wanamaanisha watu wengine wanaweza kimbia,
But as long as they do not have the revelation, they will faint.
lakini kwamba hawana ufunuo watachoka tu na watazimia.
Revelation is the key thing that brings change.
Ufunuo ndiyo funguo ambayo huleta mabadiliko.
Every other person can preach at the place of work like you do.
Mtu mwingine yeyote anaweza kuhubiri mahali pako pa kazi kama vile we unafanya,
But for only 3 days.
lakini kwa siku 3 tu,
And the other day they are not willing to.
na siku ya 4 hawana hamu,
Yes, they will not come the other day.
hawatakuja siku inayofuata,
Because they just did it because you did.
kwa sababu waliifanya kwa sababu waliona ukifanya.
They wanted to prove you at some point
Walikuwa wanataka kukudhihirishia katika kiwango fulani kwamba wanaweza pia kufanya hivyo.
that we can also do it. They did not know that you do it under revelation.
Hawakujua unaifanya chini ya ufunuo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If Jacob did not
Kama Yakobo hakukuwa na ufunuo,
he would have left the house of Laban empty-handed.
angetoka katika nyumba ya Labani mikono tupu.
It is revelation that causes the sheep of Laban to give birth to the spotted.
Ni ufunuo ulifanya kondoo wa Labani wakazaa kondoo walio na madoadoa.
In the beginning, when Jacob made his demand,
Wakati wa kwanza alivyoanza kudai Yakobo,
Laban thought that this guy is crazy.
Laban alifikiria kwamba ametokwa na wazimu.
How will my brown sheep give birth to the spotted?
Yaani kondoo wangu wa rangi wanaweza kuzaaje kondoo walio madoadoa?
This man will continue waiting for very long.
Huyu mtu ataendelea kungoja kwa muda mrefu.
Little did Laban know that Jacob has got a revelation.
Lakini kwamba hakujua kwamba Yakobo ana ufunuo.
And in the next few months,
Na miezi michache inayofuata,
every brown sheep will be giving birth to the spotted.
kila kondoo ambayo ni ya kirangi itakuwa ikizaa kondoo ambao ni wa madoadoa.
Revelation will bring you wealth.
Huo ni ufunuo, itakuletea utajiri.
Revelation brings the change.
Yaani ufunuo huleta mabadiliko.
In the beginning, when Jacob made his demand,
Wakati wa kwanza ambapo Yakobo alianza kudai,
Laban thought that this is a stupid boy.
Laban alifikiria huu ni kijana mpumbavu.
And this is the reason why he accepted the request very quickly.
Na hii ndio sababu alikubali lile ombi kwa upesi mno.
Just at the first request, he said yes.
Kwa ombi lake la kwanza akasema sawa.
He did not know that revelation will bring change.
Hakujua kwamba ufunuo utaleta mabadiliko.
And the Bible says, and Jacob made the sheep to bring forth what he wanted.
Biblia inasema, Yakobo aliwafanya kondoo wazae kama alivyotaka.
Revelation is the key to distinction.
Ufunuo huo ndio ufunguo wa mabadiliko au tofauti.
The things that you are doing,
Vitu ambavyo unafanya
you are not the first one to do them.
si wa kwanza kuzifanya.
Some people were doing it.
Watu wengine walikuwa wanazifanya
Some others are still doing it.
na wengine wanazifanya leo.
And for you to have a change,
Na wewe ndo upate badiliko,
there must be revelation.
mpaka kuwe na ufunuo,
Otherwise, you will get the same result.
ama utapata matokeo kama hao wengine.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
I am going quickly. In the next 15 minutes, I will be done.
Naenda haraka, dakika 15 zijazo nitakuwa nimemaliza.
Let me show you someone who did not know that some revelation is needed.
Wacha nikuonyeshe mtu ambaye hakujua kwamba ufunuo fulani unahitajika.
When Moses was still in Egypt,
Wakati Musa bado alikuwa kule Misri,
and they stood before Pharaoh, before the last plague happened in Egypt,
na wakasimama mbele yake Firauni, kabla ya pigo ya mwisho kutendeka kule Misri,
Pharaoh thought that every day is every day.
Farao alifikiria kila siku ni kila siku,
But this time round, there was something very terrible.
lakini wakati huu kulikuwa na kitu cha kutishia mno.
The angel of the Lord had told Moses,
Malaika wa Mungu alikuwa amemwambia Musa,
tell Israel to slaughter.
ambia Waisraeli wachinje,
And after slaughtering,
na baada ya kuchinja
every household should apply blood on their lintel.
kila nyumba wakapake damu katika milango yao.
And when the angel of death is passing tonight,
Na wakati malaika wa kifo anapita usiku,
every door without blood,
kila mlango usio na damu
there shall be death of the firstborn.
kutakuwa na kifo cha mzaliwa wa kwanza.
But wherever there is blood applied,
Lakini mahala popote damu imepakwa, yani malaika huyu atapita juu.
this angel will jump, will cross over.
Malaika huyu atapita juu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And Pharaoh thought that everything is being done like every other day.
Na Farao akafikiria mambo yanafanyika kama kawaida.
He did not know that Moses has gotten another revelation.
Hakujua Musa amepata ufunuo mwingine.
And when they were
Talking,
Na wakati walikuwa wanaongea,
Pharaoh pretended to be the boss.
Farao akajifanya kuwa mkuu na akamwambia Musa na Haruni,
And he told Moses and Aaron, "You should not see my face again.
haufai kuona uso wangu tena,
Because if you dare see my face, you will die."
kwa sababu utakapoona uso wangu tena utafariki.
And Moses told him, "You are very right, I will not see your eyes again."
Na Musa akamwambia Farao, uko mkweli sana, macho yako hatutaonana tena.
He did not know it is a revelation.
Hakujua ni ufunuo.
And Moses and Aaron went their way.
Na Musa na Haruni wakaenda zao.
And Israel were slaughtering,
Na wakati Waisraeli walikuwa wanachinja,
applying blood on the lintel.
wakiweka damu milangoni pa nyumba zao, na wakaendelea na biashara zao.
And they went on their business. That night,
Usiku huo
there was a massive death.
kulikuwa na vifo vingi mno.
Every firstborn,
Kila mzaliwa wa kwanza,
from that one of Pharaoh
kuanzia kwa nyumba ya Farao,
to that one of a house girl,
kwamba mpaka ya mjakazi wake,
from that one of a camel
kwamba kutoka kwa ngamia
to that one of a donkey,
mpaka kwa yule wa mbwa, kulikuwa na kifo.
there was death. Everything that was the firstborn.
Chochote ambacho kilikuwa ni mzaliwa wa kwanza.
Let me tell you something you've never known.
Wacha nikwambie kitu hujawahi kujua.
Even this Pharaoh was not the firstborn.
Hata Farao huyo hakuwa mzaliwa wa kwanza.
If he happened to be the firstborn in his father's house,
Kama ingekuwa ni alikuwa mzaliwa wa kwanza kwa nyumba ya baba yake,
God is faithful. He would have died that night.
Mungu ni mwaminifu, angekufa hiyo usiku.
Thank God he was not the firstborn.
Shukuru Mungu hakukuwa mzaliwa wa kwanza,
Because he lived to testify.
kwa sababu aliishi kushuhudia.
Every firstborn
Kila mzaliwa wa kwanza
in every house without blood on the lintel,
kwa kila nyumba ambayo iko imepakwa damu mlangoni walikufa.
they died. Thank God there was nobody that forgot to apply
Shukuru Mungu hakuna mtu alisahau kupaka ile damu
from the household of Israel,
kutoka katika kila nyumba ya Waisraeli,
because they would have died as well.
kwa sababu pia na wao wangefariki,
But they all applied.
lakini wote walipaka.
Pharaoh thought that every other household has a death.
Farao akafikiria kila nyumba zingine zote ziko na vifo,
But the people that had gotten the revelation,
lakini watu ambao walikuwa wamepata ufunuo, hakuna mtu alikufa.
nobody died. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And when Israel left Egypt,
Na wakati Waisraeli walitoka wakaondoka,
they thought it was just running away and going.
walifikiria ni kuondoka na kukimbia na kutoroka,
Only to come to the end.
na wakafika mwisho na wakashika breki,
Emergency.
wakashika breki ya ghafla,
Because this is the Red Sea.
kwa sababu hii nao ni bahari ya Shamu,
There is no way ahead.
hakuna njia ya kupenya,
Behind them is the chariots of the Egypt.
na nyuma yao ni makasha ya Wamisri wanakuja
They have come to get them back.
kuwachukua warudishe.
And these people, because they did not have revelation,
Na watu hawa kwa maana hawakuwa na ufunuo,
they turned to Moses and told him, "Why did you have to bring us up?
wakamgeukia Musa wakamwambia, mbona ukatuleta hapa?
This is the Red Sea.
Au ni bahari ya Shamu?
And Pharaoh is here."
Farao ndio huyu nyuma yetu.
And Moses, the man of revelation, he is telling them to be still.
Na Musa mtu wa ufunuo anawaambia msimame tu.
Moses, how dare you
Musa, ni nini wewe
tell us to be still when Pharaoh is approaching and there is no way forward?
unatuambia tutulie wakati Farao anatukaribia na hakuna njia kuendelea?
Moses is telling them, the Egyptians that you see today, you will never see them again.
Musa anawaambia, Wamisri mnaowaona leo hutawahi waona tena.
He is talking from revelation.
Anaongea kutoka kwa ufunuo.
They are looking in carnality.
Wanaangalia katika hali ya mwili na damu, hawaioni kama vile anavyoiona.
They cannot see it coming. But there is something that Moses is seeing.
Lakini kuna kitu Musa anaona.
He is seeing a highway inside the sea.
Anaona njia kuu katikati ya bahari,
And he assures them, today you will see the salvation of
na anawahakikishia leo utaona wokovu wa Bwana.
Talking from revelation.
Akiongea kutokana na ufunuo.
Every other person thought that we are just running away, we are just running away.
Kila mtu alifikiria tunatoroka,
But Moses was not just running away.
Lakini Musa hakuwa anatoroka,
He was running away in revelation.
alikuwa anatoroka kwa ufunuo.
Come on, if people say that we are just running away,
Kama mtu atasema tunatoroka,
tell them, yes, you are running away.
mwambie ndiyo natoroka,
But I am running away and with revelation.
lakini natoroka nikiwa na ufunuo.
Every other person is singing.
Kila mtu mwingine anaimba,
Yes, they are still singing.
ndio wanaendelea kuimba, lakini naimba na ufunuo.
But I am singing with revelation. This is why my singing must be different.
Hii ndio maana uimbaji wangu unafaa kuwa na utofauti.
When they lack revelation, they come here on stage and they begin settling scores.
Wakati hawana ufunuo, wanakuja hapa katika na wanaanza kushindana.
They thought it is just singing.
Wanafikiria ni kuimba tu.
They come to settle scores here.
Wanakuja mashindano.
Come on, you need revelation.
Wahitaji ufunuo.
Revelation is needed.
Ufunuo unahitajika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And Moses
Na Musa
caused the sea to give way
akafanya bahari likafanyika njia
because of the revelation.
kwa sababu ya ufunuo.
And Israel entered because there is revelation in their midst.
Na Waisraeli wakaingia kwa sababu kuna ufunuo katikati yao.
Now, Egyptians thought
Sasa Wamisri wakafikiri
it is just getting on the way in the sea.
ni kuingia tu kwa barabara iliyo katikati ya bahari.
They did not know that there are some ways
Wakujua kwamba kuna njia zingine
which people do not just pass.
kwamba watu hawapiti tu.
Some ways people pass
Njia zingine watu hupitia, wanapita na ufunuo.
with the revelation. Some ways people pass
Njia zingine watu hupitia, wanapita na ufunuo.
with the revelation. They not just pass.
Hawapiti tu.
You come and enter the way.
Unakuja na unaingia kwa hiyo njia, unafikiria ni njia ya kawaida.
You think it is just a normal way. This is a way of revelation.
Hii ni njia ya ufunuo.
If you dare enter, you will regret afterwards.
Ukijaribu kuingia
When you see us enter,
ukiona tumeingia,
do not come entering.
usije ukaingia.
Think, how are they making it inside the sea?
Fikiri, je, wanapitaje?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to send some message to some people.
Nataka kutuma ujumbe kwa watu fulani,
Because there are some people who think
kwa sababu kuna watu hufikiria
that they can do everything how they want.
wanaweza fanya mambo yote vile wanataka.
Let me tell you, you can do it.
Wacha nikwambie, unaweza kufanya,
But at some point we do some things not in the normal way, not in the ways that you see.
lakini mahala fulani tunafanya vitu zingine si kwa njia ya kawaida, sio kwa njia unayoona.
We do it in revelation.
Tunafanya kwa ufunuo, tunafanya kwa ufunuo.
We do it in revelation. And when you try, you will not live to see the end of it.
Na wakati unajaribu, watu hawataishi kuiona.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Pharaoh thought that it's just entering in the Red Sea.
Farao tu anaingia katika bahari ya Shamu.
Ask them that came before.
Waulize waliotangulia,
And they said, we don't want to hear noise in the city.
na wakasema hatutaki kusikia kelele mijini,
We do not know what happened to them.
hatujui kulitendekani.
We continued making a noise.
Tuliendelea kufanya kelele, sio kufanya kelele tu, lakini kelele za ufunuo, na tunazifanya hata leo, hata vile tutafanya kesho, na vile tutaendelea kufanya, kufanya kelele za ufunuo.
Not just making a noise, but the noise of revelation. Like we are doing even now. Like we shall do tomorrow. Like we will keep on doing. Making noise of revelation. And when you do it empty hand,
Na wakati unazifanya mikono tupu,
you will not see the end of it.
hautaona mwisho wake.
The Bible says, the Egyptians together with Pharaoh,
Biblia inasema Wamisri pamoja na Farao
they came and entered.
wakaja wakaingia, na ghafla bin fu,
And suddenly, their wheels stopped rotating.
miguu ya makasha yao ikawacha kusunguka.
Na wanaulizana, hawa wajamaa wanatembea miguu wanatushinda mbio aje? They are just running on foot.
Wanakimbia mguu.
And others are not running because they are carrying some loads.
Na wengine hata wakimbii maana wamebeba mizigo.
And they are having children like this one.
Na wana watoto kama hawa.
And they are just walking in the sea.
Na wanatembea katikati ya bahari.
But the chariot and the horse cannot catch up with them.
Lakini makasha na farasi hawawezi wakawafikia.
And they are wondering what is happening here.
Na wanashindwa na kegiuri.
These people are not just walking.
Hawa watu sio kutembea tu, wako na ufunuo.
They have revelation. They have
Wako na ufunuo.
They have revelation.
Wako na ufunuo.
The reason as to why they keep on doing what they are doing.
Sababu ni wanaendelea kufanya vitu wanazofanya na hawajawahi kata kauli, hawajawahi kufa moyo.
And they never give up. It is revelation.
Ni ufunuo.
Hallelujah. It was because of revelation
Ni kwa sababu ya ufunuo
that the serpents in the wilderness
kwamba nyoka kule jangwani
did not finish the community of Israel.
haikumaliza jamii ya Waisraeli.
Hallelujah.
Hallelujah.
And let me show you a final one,
Wacha nikuonyeshe la mwisho,
because I don't want to take much time.
kwa sababu sitaki kumaliza wakati mwingi.
I want to leave it when it is sweet.
Nataka kuiachia mahali ni tamu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When they came to Jordan,
Wakati walifika Jorodani,
after Moses is rested,
wakati Musa amepumzika na wakafika Jorodani,
and they came to Jordan, and Joshua has become a man of revelation.
na Joshua amefanyika mtu wa mafunuo.
And the Bible said, Jordan was full to its capacity.
Biblia inasema yaani Jorodani ilikuwa imejaa hadi kingoni.
Nobody could cross to the other side.
Hakuna mtu angevuka kwenda upande ule mwingine.
And let me tell you,
Na wacha nikuambie, sio kuvuka tu, ni kuvuka.
it is not just crossing. It is crossing. It is not just crossing.
Sio kuvuka tu, ni kuvuka.
It is crossing. You that want to close the church.
Wewe unataka kufunga kanisa,
This is not just a door.
hii si mlango tu, hii ni mlango.
It is a door. They came.
Walikuja
Oh, the Jordan is here.
wakasema Jordani ndio hii na imejaa,
And it is full. How do we go to the other side?
tutavuka aje ng'ambo ile nyingine?
And Joshua got revelation.
Na Joshua akawa na ufunuo.
And the Bible said,
Na Biblia inasema
he told the men bearing the ark,
aliambia wale watu wenye kubeba sanduku la agano, kanyanga maji.
step in the waters. Men of revelation stepped on the water.
Watu wa ufunuo wakakanyanga maji.
And the water rolled away.
Na Biblia inasema maji ikajikusanya ikarudi nyuma.
You see, one day when I was preaching in Uganda,
Unaona, siku moja nilipokuwa nikihubiri kule nchi ya Uganda,
the Lord spoke to me.
Bwana akaniongelesha.
And he told me, I want to arrest someone to become a pastor.
Akaniambia nataka kumshika mtu hapa awe mchungaji,
And I will use your jacket.
na nitatumia koti la kwako.
And I removed the jacket and I was on the stage.
Na nikatoa lile koti na nilikuwa jukwaani.
That coat is in my house.
Hiyo koti iko pale kwa nyumba yangu.
I have given out every other coat of that age.
Nishapeana koti zingine zote za miaka hiyo.
I don't know why that one remains there.
Sijui kwa nini hiyo inabakia pale na haiwezi kunitoshea.
And it cannot fit me. And when I removed,
Na wakati niliitoa,
you know Pastor Godfrey, the short man from Uganda,
unajua mchungaji Godfrey, ule mfupi kutoka Uganda, huyo
that one, he ran from behind.
alikimbia kutoka nyuma
And he came to pick the coat.
akaja kuchukua ile koti.
And the Lord told me it is him.
Na Mungu akaniambia ni huyu.
And I impacted him.
Na nikamshika.
That was in 2014.
Hiyo ilikuwa ni mwaka wa 2014.
Today, he has a big church.
Leo ako na kanisa kubwa kule nchini Uganda.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is not just removing the coat.
Sio kutoa tu koti, ni kutoa,
It is removing. But you remove with revelation.
lakini unaitoa na ufunuo.
Hallelujah.
Hallelujah.
You that want to exchange words with the pastor,
Wewe unataka kujibizana na mchungaji,
I want to advise you.
nataka nikupatie mawaidha.
His voice is not just a voice.
Sauti yake si sauti tu,
It is a voice.
ni sauti,
But a voice backed up with revelation.
lakini ni sauti ambayo imetiwa nguvu na ufunuo.
You will try, but you will run away.
Utajaribu lakini utakimbia tu.
Someday we will come looking for you and will not find you.
Siku moja utakuja ukimfuata, ukimtafuta utampata,
Because you joked up with revelation.
kwa sababu ulicheza na ufunuo.
And when they came to Jordan,
Wakati walifika Jordani,
some revelation is needed
ufunuo inahitajika
for us to go to the other side.
ili tuvuke ng'ambo ile nyingine.
And he
Akasema, kanyangeni maji.
"Step on the water." Joshua, why are you not stepping yourself?
Joshua, mbona we ukanyangi?
My revelation is telling me,
Ufunuo nilio nao waniambia,
you and you and you and you,
wewe na wewe na wewe na wewe, kanyangeni maji.
step in the water. And when they stepped,
Na wakati walipokanyanga maji,
the water rolled back
maji ikajikusanya kurudi nyuma
and caused a dry land.
na ikafanya njia kuu.
That is how they crossed over.
Na hivyo ndivyo walivuka mto Yordani.
For you to cross over,
Wewe ndio uvuke,
you need revelation.
wahitaji ufunuo.
You don't just cross, you cross.
Hauvuki tu, unavuka.
Praise the Lord. I was looking at the evangelist when she was ministering.
Nilikuwa naangalia mwinjilisti wakati alikuwa na hudumu asubuhi, na nilikuwa naambia Mungu,
And I was telling God, this is the pastor that I need
huyu ndiye mchungaji ambaye ninahitaji
for Athi River Church, because it is coming in very soon.
kwa kanisa ya Athi River, na kwa sababu inakuja haraka mno.
This is the servant that I want
Huyu ndiye mtumishi ambaye nahitaji
for the next generation.
kwa kizazi kijacho.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Revelation.
Ufunuo.
You need revelation.
Wahitaji ufunuo.
Every other person is doing what you want to do.
Kila mtu mwingine pale nje anafanya kile kitu unataka kufanya.
Sylvia, I did not just think about telling you to do that business.
Sylvia, sikufikiria tu nikwambie ufanye hiyo biashara.
I could have called you because God had showed me you.
Mungu alikuwa ashanionyesha wewe, kwa hivyo ningekuita tu.
But I wanted you to connect to the revelation.
Lakini nilitaka ujiunganishe na ufunuo huu.
Every other person is selling that.
Kila mtu mwingine pale nje anauza hiyo,
And for you to prosper in it,
na wewe ndio uweze kunawiri katika hiyo biashara.
Revelation.
Ufunuo.
Revelation.
Ufunuo.
Revelation.
Ufunuo.
People are doing it.
Watu wanafanya
that which you want to do.
kile ambacho unataka kufanya.
Israel,
Waisraeli,
the land that you are going over to take,
nchi ambayo mnaenda kuichukua
it's not an empty land.
sio nchi ambayo iko upweke.
There are people living there.
Kuna watu wanaishi pale,
But revelation will help you up.
lakini ufunuo utawasaidia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It took revelation
Ilichukua ufunuo
for Goliath to be killed by David.
ili Goliathi auliwe na Daudi.
Every other soldier was there.
Wale askari wengine wanajeshi walikuwepo pale.
Mighty men were there.
Wale watu wa nguvu walikuwa pale.
Trained and with weapons.
Wamefunzwa na wanazo silaha.
But David is here.
Lakini Daudi ako pale.
Not trained, no weapons.
Hajawahi funzwa na ana hata silaha.
How are you going to bring down this giant?
Je, utaangushaje jitu hili?
Only revelation.
Kwa ufunuo tu.
He needed revelation to know which stone.
Alihitaji ufunuo kujua ni jiwe gani.
Which stone?
Ni jiwe gani?
There were very many stones down there.
Zilikuwa jiwe nyingi pale kwa mfuko.
But my Bible tells me,
Lakini Biblia inaniambia
and then David selected for himself
kwamba Daudi akajichagulia ye mwenyewe
5 smooth stones.
mawe 5 yaliyo bora.
It is not just any stone.
Sio mawe tu.
You need to have revelation to select the stone.
Wahitaji ufunuo ili kuyachagua mawe.
If you are to kill Goliath,
Kama utamuua Goliath,
it is not every stone.
sio kila jiwe.
There are some stones.
Kuna jiwe fulani.
David selected for himself 5.
Daudi akajichagulia mwenyewe mawe 5.
Men of revelation.
Watu wa ufunuo.
Hallelujah. Let me tell you,
Wacha nikuambie,
a man of revelation cannot just die.
mtu wa ufunuo hawezi kufa tu.
They tried with Daniel.
Walijaribu na Daudi,
And the lions couldn't dare him.
na simba hawangemguza.
Fire cannot consume men of revelation.
Hata moto huwezi kuchoma watu wa ufunuo.
Haman cannot kill a man of revelation.
Hata Hamani hawezi kumuua mtu wa ufunuo.
He made the satrap, but he couldn't kill Mordecai.
Alitengeneza mlingoti lakini hakuweza kumuua Mordekai.
kwa maana hana ufunuo.
Hallelujah.
Haleluya.
Men of revelation,
Watu wa ufunuo hawafi ovyo ovyo, hawafi tu kiholela holela.
they cannot die. They don't just die. Hallelujah.
Haleluya.
Men of revelation, they don't find it difficult
Watu wa ufunuo hawapati mambo yakiwa magumu,
to navigate their way out.
wanaenda na wanapata njia ya kutokea.
Things can be impossible,
Mambo yanaweza kuwa magumu,
but a man of revelation will have his way.
lakini mtu wa ufunuo atapita tu.
This can be very impossible,
Hata hii inaweza kuwa haiwezekani kabisa,
but a man of revelation will have his way.
lakini mtu wa ufunuo atapenya tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Revelation
Ufunuo
is a key
ni ufunguo
that brings change.
ambao unaleta mabadiliko.
Revelation
Ufunuo
brings revolution. Unaleta hayo mabadiliko, umzunguko.
unaleta mzunguko wa mabadiliko.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Will take you to the next level.
Ya kupeleka kiwango kingine.
For you to walk with God,
Wewe ndio utembee na Mungu,
you need revelation.
wahitaji ufunuo.
A man of revelation
Mtu wa ufunuo
will not die childless.
hawezi kufa bila mtoto.
Look at Abraham.
Angalia Abrahamu,
He sees some men passing by.
anaona watu wakipita,
Pretend you are the men passing by. I am Abraham.
anaona watu wakipita, akasema, bwanangu, bwanangu, je, naweza kuwaalika ndani?
And he says, oh, my Lord, my Lord, can I invite you in? That is how
Hivyo ndivyo tu
he became a father.
akafanyika kuwa baba.
He got the revelation of the men that are passing by.
Alipata ufunuo wa watu ambao walikuwa wanapita pale.
A man of revelation will not die poor, will not die childless.
Mtu wa ufunuo hawezi kufa maskini, hawezi kufa bila mtoto.
They will have the desires of their heart.
Watafikiwa hitaji la mioyo yao.
Rise on your feet if you are a man of revelation.
Tusimame kwa miguu yetu kama wewe ni mtu wa ufunuo.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Revelation
Ufunuo
is the key
ndio ufunguo
that brings the ultimate change.
ambayo inaleta mabadiliko kamili.
I don't know about you,
Sijui kukuhusu,
but I desire to have a revelation.
lakini nina shauku ya kuwa na ufunuo.
I desire to have revelation.
Niko na shauku ya kuwa na ufunuo.
Paul says this, how I may know him
Paulo anasema kwamba nikaweze kumjua
and the power of resurrection
na nguvu za ufufuo
that brought Jesus up from the dead.
la zilizomfufua Yesu kutoka kwa wafu.
He desires revelation.
Anahitaji ufunuo.
Someone you desire revelation.
Mtu hitaji kuwa na shauku la ufunuo,
That you can know him.
kwamba ukamjue,
That you can know him.
kwamba ukamjue.
You desire revelation on how to cross over.
Unahitaji ufunuo ili ukaweze kuvuka ng'ambo nyingine.
You desire revelation on how to come up
Wahitaji ufunuo ili uinuke
from that pit.
kutoka kwa hilo shimo.
Joseph couldn't die in the pit.
Yusufu angekufa katika lile shimo,
He must have come up
lazima angeinuka
because of the revelation.
kwa sababu alibeba ufunuo.
Hallelujah.
Haleluya.
Someone just stretch your hands to the Lord
Ainulia Bwana mikono yako na umwambie Bwana, nahitaji ufunuo.
and tell God, I need your revelation. Someone just talk to God.
Anza kuongea na Mungu.
I don't know the things that you are doing.
Sijui vitu ambavyo unafanya,
I don't know the things that you aspire to do.
sijui vitu ambavyo una shauku kusifanya,
I don't know the things that you trust God to do.
sijui vitu ambazo unamtumainia Mungu afanye.
But in all those things, there is something that you need.
Katika mambo hayo yote kuna kitu ambacho unahitaji,
And this thing is called revelation.
na hili jambo laitwa ufunuo,
But God will Quicken your understanding.
Kwamba Mungu ataharakisha kuelewa kwako,
Then you will know the way to go.
kwamba utajua njia ya kupita,
Then you will know how to go about it.
kwamba utajua utafanyaje.
In your studies, you need revelation.
Katika masomo yako wahitaji ufunuo.
In your career, you need revelation.
Katika kazi yako wahitaji ufunuo.
In all your endeavors, you need revelation.
Katika mambo yote unaotarajia kufanya wahitaji ufunuo.
You need to know how to do it.
Unahitaji kujua uifanyeje.
You need to know how to navigate your way.
Wahitaji kujua jinsi ya kuweka njia yako sawa.
You don't need to become a trickster.
Hauhitaji kufanyika mtu wa kukaa mahala pamoja.
To become a trickster, mtu wa kupiga chenga.
Hauhitaji kukuwa mtu wa chenga.
You only need a revelation
Unahitaji ufunuo na utaweza.
and you will make it. Maybe you are a house help.
Kabla wewe ni mjakazi nyumbani,
You need revelation how to come up from that level.
wahitaji ufunuo vile utakapotoka kiwango hicho,
The next day you can become a mistress.
na siku hiyo nyingine unaweza ukaolewa na ukakuwa wewe ndio mwajiri.
Yes, when you get the revelation,
Wakati uko na ufunuo,
you are doing a boy boy work.
unaweza kuwa unafanya kazi ambayo haina maana.
Kazi ya mkono.
Unaweza kuwa wewe ni mfanyi kazi wa mkono,
But you can become the director.
lakini unaweza kufanyika mkuu.
You only need the revelation.
Wahitaji ufunuo.
You only need the revelation.
Unahitaji ufunuo tu.
Hannah could have died without child.
Hata Hana angefariki tu bila mtoto,
But when she got the revelation,
lakini wakati alipata ufunuo, Biblia inasema
the Bible says she went to the house of God after the evening.
alienda katika nyumba ya Bwana baada ya jioni kule Shilo.
Supper. Oh my God. You need revelation.
Wahitaji ufunuo.
You need revelation.
Wahitaji ufunuo.
Tell the Lord,
Mwambie Bwana,
give me some revelation.
nipee ufunuo.
I need revelation.
Nahitaji ufunuo.
Everybody in Kenya is declaring
Kila mtu Kenya anatangaza
that the things are difficult.
kwamba vitu ni vingumu mno,
There is no money.
hakuna pesa.
A man of revelation will have money.
Mtu wa ufunuo atakuwa na pesa.
You need revelation to get money.
Wahitaji ufunuo upate pesa.
You don't need to go and just yelling like every other person,
Hauhitaji kuenda tu ukilia kama wale watu wengine,
complaining against the president.
ukilalamikia rais wa nchi,
The president may not have it what you need.
ati rais hawezi akakupa kile unahitaji.
If you don't get revelation,
Kama utapata ufunuo,
you will die poor, complaining about the president,
utakufa tu umaskini, ukinung'unikia tu rais,
complaining about the government.
ukinung'unikia tu serikali.
President Ruto himself needs revelation.
Rais Ruto mwenyewe anahitaji ufunuo.
Everybody is complaining about him.
Kila mtu analalamika kumuhusu, anahitaji ufunuo.
He needs revelation. Someone can you desire to have revelation
Uwe na shauku tu basi ya kuwa na ufunuo
instead of murmuring?
badala ya kulalamika.
You get revelation.
Pata ufunuo
You navigate your way.
ili upate njia
You make it to the next level.
na unaenda kiwango kingine.
If Kenya we had revelation,
Kama Kenya kweli tulikuwa na ufunuo,
we will not be in the situation that we are today.
hatungekuwa mahali tulipo leo.
Now for us, a change. We need revelation.
Wahitaji ufunuo kuleta mabadiliko.
You thought that voting President Ruto out will bring change.
Unafikiria kumtoa Rais Ruto kutaleta mabadiliko?
No, it is revelation
Hapana, ni ufunuo
that will bring change in this land.
utakaoleta mabadiliko katika nchi hii.
We need revelation.
Wahitaji ufunuo.
Yes, we have changed the deputy president.
Ndiyo tumebadilisha naibu wa rais,
But even the deputy president that we have today,
Hata naibu wa rais tuliye naye leo,
if he is not a man of revelation, we will change him.
kama sio mtu wa ufunuo tutambadilisha tu.
We may change up to 10 deputy presidents.
Tunaweza badilisha hata wafike 10.
If we do not have any revelation, there's no change.
Kama hatutakuwa na ufunuo hakutakuwa na mabadiliko.
We need revelation.
Twahitaji ufunuo.
Daniel brought change in Babylon
Danieli alileta mabadiliko kule Babiloni kwa sababu ya ufunuo.
because of revelation. Fighting Gachagua will not bring change.
Fikiria kwamba Gachagua ataleta change.
Fighting him,
Kumpiga hakutaleta mabadiliko.
change will come when we have revelation.
Mabadiliko yatapatikana wakati kutakuwa na ufunuo.
Someone just lift your hands before the Lord.
Inua tu mikono yako mbele za Bwana.
Complaining against the church program will not bring any change.
Hata kulalamikia mipangilio ya kanisa hakutaleta mabadiliko.
Only revelation.
Ufunuo tu.
As you lift your hands before the Lord,
Vile umeinua mikono yako mbele za Bwana,
desire to have revelation.
kuwa na shauku ya kuwa na ufunuo.
Desire to have revelation.
Kuwa na shauku ya kuwa na ufunuo.
Father God, in Jesus' name,
Baba Mungu, kwa jina la Yesu,
I pray
naomba
that you will give us the ability to have revelation.
kwamba utatupatia uweza wa kuwa na ufunuo.
And when we get this,
Na wakati tutakapolipata hili,
we shall experience the ultimate change.
basi tutahisi na kupata mabadiliko ya kweli.
Now, Father God, I release the grace.
Na sasa Baba Mungu, naachilia neema,
The grace to revelation.
yaani neema iletayo ufunuo.
I release it now.
Ninaiachilia sasa
In the name of the Father
kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
and of the Son and the Holy Ghost. It shall be well.
Itakuwa vyema.
Amen.
Amen, amen, amen. Amen, hallelujah.